Video unayoiona hapo mbele ni ya wasanii wawili wakubwa toka barani Afrika, lakini pia wakiwakilisha vyema nchi ya Tanzania, lakini wakati huo huo wakiwakilisha vyema record label ya Wasafi, wao wakiita Wasafi Classic Band ama unaweza kujiita wakaita Wasafi Record Label, ambayo ni ya mwanamuziki Diamond Platnumz, na hapo mbele unamuona Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, Nasibu Abdul ukimuita kama hivyo. Kwa madai yao kwa hizi video ambazo unaziona wanasema ni mtu na bosi wake. Hivyo ndivyo ambavyo Diamond amekuwa akijibu mara nyingi anapoulizwa kwamba Zuchu ni nani yako, anasema ni msanii wangu. Lakini pia ukimuuliza Zuchu, Diamond ni nani yako, anakwambia Diamond ni bosi wangu. Hivyo siku zote wanapofanya mahojiano na waandishi wa habari husema kwamba wao ni mtu na bosi wake. Lakini moja kati ya bata ambalo limewapa maswali mengi mashabiki wa muziki, lakini pia mashabiki wa wanamuziki hawa, namaanisha kwa upande wa Diamond Platnumz, lakini pia kwa upande wa Zuchu, ni pale ambapo siku ya birthday party ya Zuchu, kama unavyoona hili bata, Diamond Platnumz anampeleka Zuchu nchini South Africa, moja kati ya majiji makubwa pale Johannesburg, pale nchini South Africa, ambako ndipo alikwenda kusherehekea birthday party ya Zuchu. Na birthday party hii ilisadikika ilikuwa ni private birthday party, yani baada ya kukata keki hapa Tanzania, ambapo alionekana Zuchu pia akifanya private party pamoja na familia ya Wasafi. Mmoja wachache wachache walienda, japo hawakuwa wengi, lakini wachache walienda kwa ajili ya kuhudhuria hiyo birthday party. Lakini haikuishia hapo. Kumbe Diamond Platnumz aliandaa birthday party ya private, lakini pia bonge moja la surprise ambayo Zuchu pengine alikuwa hatarajii kabisa kama atafanyiwa kile ambacho amekikuta pale nchini South Africa. Kama unavyoona Zuchu anatahamaki anapopandisha kwenye stage, lakini pia anapopandisha kwenye mjengo huo, moja kati ya hoteli za kifahari kutoka Johannesburg nchini South Africa, akienda kusherehekea birthday hiyo. Tazama namna ambavyo Zuchu kama haamini kile ambacho kinatokea na kile ambacho kinaendelea katika hoteli hiyo. Anakuta vitu kama hivyo ambavyo vimepangiwa, vitu ambavyo vimeandaliwa kabisa rasmi kwa ajili ya sherehe ya kusherehekea birthday party ya mwanamuziki huyo. Pengine hata kama ungekuwa ni wewe binti, usingeamini kwa kile ambacho kilifanyika. Ni bonge moja la surprise ambayo unaiona Nasibu alimfanyia Zuchu. Wengi wameenda mbali kwa kujiuliza sasa kwamba Diamond kwa nini kaamua kutengeneza bonge la surprise kwa mwanamuziki Zuchu, na wakati huo bado anasema ni boss, amini ni msanii wake na hawako kwenye mahusiano ya kimapenzi. Hilo ni swali ambalo limekuwa halina majibu siku zote kwa sababu wao wenyewe wawili hawataki kulijibu, lakini kwa namna ambavyo unaona mwenyewe unaweza kuona namna ambavyo bata limeliwa, bata la kitajiri, bata expensive, ukatuambia wewe unaonaje kwamba bado tuendelee kuamini kwamba hawa wawili ni mtu na bosi wake ama ni mtu na mpenzi wake? Ni swali la kujiuliza. Lakini nikukumbushe siku ya birthday ya Zuchu, maswali mengi pia yalikuja pale ambako wengi walijiuliza maswali mengi baada ya familia ya WCB, lakini pia familia ya Wasafi wote kwa ujumla. Hapa nazungumzia wazazi wa Diamond Platnumz, lakini wakati huo wanafamilia wa karibu wa Diamond Platnumz na wanafamilia wa Zuchu. Ilikuwa haijazoeleka. Way back kwenye miaka kama miwili ama mmoja ambao umepita, tulikuwa tukiona Zuchu akipostiwa kwa matani, unaona Esma anampost anasema shemeji yangu happy birthday, unaona kina Juma Lokole, wasanii, amini watangazaji wa pale Wasafi wakimpost wanasema happy birthday shemeji, vitu kama hivyo. Japo watu walikuwa wanachukulia kama masiala, lakini this year imekuwa tofauti kidogo. Unaona Esma Platnumz ambaye ni dada yake wa tumbo kabisa na Diamond Platnumz, alipomposti Zuchu anaandika caption ya kwamba happy birthday mdogo wangu, nakupenda sana. Moja kati ya comment ambazo watu wengi walicomment pale chini, why hajamuita wifi? Swala ambalo wengi walijiuliza pia hivyo. Lakini vile vile mamake na Dangote ambaye ni mamake na Diamond Platnumz naye pia akamposti Zuchu siku ya birthday party yake na kuandika kwamba happy birthday Zuchu, Mungu akulinde katika kazi zako, azibariki kazi zako za mikono yako. Pia comment zikaja nyingi, kwa nini hajamuita mkwe na vitu kama hivyo. Lakini pia ikumbukwe kwamba mama yake na Zuchu naye pia aliulizwa siku ya kumtambulisha msanii mpya wa Wasafi Record Label ambaye si mwingine ni D-Voice. Akaulizwa Diamond na Zuchu vipi mahusiano yao?
Wako kwenye mahusiano ya kimapenzi na ni lini watafunga ndoa? Mama yake na Zuchu Bi Khadija Kopa alikanusha na kusema mimi sijapata salamu zozote ama tamko lolote kutoka kwa Diamond Platnumz au hata kwa Zuchu kwamba wana mahusiano ya kimapenzi. Hivyo mimi sitambui mahusiano yao, bali namjua ni mtu na bosi wake, na mwanangu namjua yuko WCB, yuko na Diamond kwa ajili ya kikazi. Hao ni majibu kutoka kwa Khadija Kopa ambaye alithibitisha hivyo kwamba wao hawako kwenye mahusiano, hilo alitambui. Kwa hiyo kama wana uhusiano wao mwingine yeye hajui, kama wazazi hawatambui hivyo vitu. Na wanafamilia wengine wa Wasafi kama hivyo walikuwa hawajashare tena kama ambavyo mwanzoni walikuwa wakishare shemeji na vitu kama hivyo, wifi na vitu kama hivyo. Sasa comment zimekuja nyingi na mitazamo mingine ikaja kuzuka kwamba pengine huenda ni kwa sababu ya Diamond kuanza kurudisha uhusiano wao karibu yeye pamoja na Tanasha Donna ambaye ni bidada ambaye amezaa naye mtoto Naseeb Junior kama tunavyomuona. Bonge la mtoto ambaye anafanana na Diamond Platnumz, of course kila mmoja kama anamfahamu yule dogo ni wamefanana sana Diamond, yani kila kitu copyright wamefanana sana Diamond. Na last 2 weeks tumeona Diamond akizunguka na yule mtoto kwenda huku kwenda nchi hizi na private jet yake. Wakaanza kupiga mahesabu, lakini pia mitazamo mingi kwamba Diamond baada ya kurudisha uhusiano mzuri na Tanasha Donna, huenda penzi limerudi limenoga shata shata. Wengi wanaripoti hivyo, lakini pia wengi wanazungumza hapo za chini chini kwamba penzi la Tanasha huenda limekuja kuziba nafasi ya Zuchu. Unaona bwana, kwa sababu ya vile ambavyo Diamond ameonyesha mapenzi kwa yule mtoto, lakini pia namna ambavyo Diamond amejionyesha tena ukaribu na Tanasha Donna. Lakini haijaishia hapo, yote na yote. Ni ile siku ya birthday party before kama 24 hours pia Zuchu alishare kwenye Insta story yake akisema kwamba kuna mbuzi namuona, kitu kama alisema kuna mbuzi, kitu kama mbuzi hivi au mnyama, kuna mnyama naona anaingilia zizi langu, nitamfanya, akasema sijui nimfanyeje, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wengi wakajiuliza huenda namzungumzia Tanasha Donna kwamba ndiye anaingilia penzi lake. Hao ni hizo ni comment za wadau, japokuwa hazijawekwa wazi vile vile, ni mitazamo tu ya wadau kwa kile alichokiandika Zuchu na kile kinachoendelea, basi watu waka comment hivyo. Lakini yote na yote, hizo zote ambazo zimeendelea figisu za hapa na pale, unaona hili bata ambalo wanakula Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Sasa unatahamaki na kurudi tena nyuma kujiuliza, je, haya yote yanayoendelea kweli ni kwamba hawa washikaji sio wapenzi? Yani Zuchu na Diamond kwamba sio wapenzi? Swala ambalo kila mmoja akijiuliza naona hapana, hebu ngoja wasituchanganye, ni kitu kama wana uhusiano wa kimapenzi bwana, anaendelea hapo chini chini na vitu kama hivyo, japokuwa hawajaweza kuweka wazi mpaka sasa hizi. Tumewaona tu kwenye stage wakionyesha mahaba mazito, lakini pia wanapokuwa kama hivyo wanaonyesha mahaba mazito. Na ukiangalia hizi video namna ambavyo wana enjoy Diamond na Zuchu, unaona kabisa yani sio mtu na bosi wake. Yani of course, hebu tusidanganyane bwana. Yani mtu na bosi wake wanakuwa romantic way, vitu kama namna hii. Labda maybe hatujui kwa sababu uzungu nao tayari umekuja nchini Tanzania na Afrika, pengine huenda kwa sababu kwa wenzetu ni vitu vya kawaida kuenjoy mtu na bosi wake, mtu na dada yake, mtu na mama yake, mtu na baba yake. Wamekuwa ni vitu vya kawaida, yani wanaenjoy, wanakumbatiana, wanakuwa romantic way kama vitu kama hivyo washazoea. So huenda uzungu nao pia umewaingia na vitu kama hivyo, wakawa wanaendelea kufanya kazi zao, watu wakahisi ni wapenzi. Hilo ni swala ambalo mimi binafsi siwezi nika conclude kwamba ni wanakuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini mwenyewe macho yako yanakuonyesha na kutupa jibu kile ambacho nakiona hapa. Ili bata ambalo wamelila na hizi surprise ambazo amefanyiwa Zuchu, unajua mwenyewe kabisa kichwani unaanza kupata jibu wanaishije hawa wawili. Lakini kingine ambacho kinaonekana kwenye hizi video, pengine ni share na wewe namna ambavyo unaliona hili bata ambalo pengine watu wengi wamezuka na kushtuka, imewezekanaje? Hebu imagine Diamond Platnumz ambaye ni ex wake na Zari the Red Boss, lakini pia Zuchu pamoja na mume wake na Tana, amini pamoja na mume wake na Zari the Red Boss wako kwenye meza moja, wanagonga chairs kama ambavyo unavyoona, wana enjoy, wanafurahia kwa pamoja, tena wako nyumbani kwa Zari. Imagine ni furaha iliyoje! Yani ex katembelewa na ex wake, tena yuko na mpenzi wake, na amemkuta na yeye tena yuko na mpenzi wake, wote kwa pamoja wanne wana enjoy bata la pamoja. Yani ma ex wana enjoy bata la pamoja, wakati huku ex yuko na mpenzi mpya na ex yuko na mpenzi mpya. Kwako ingewezekana? Vipi ingewezekana kwako? By the name mimi ni Tony Alex, kuhakikisha update za Bwigane TV zinakufikia kila wakati na unaendelea kuenjoy kwa sauti ambayo Imetiliwa blutiki kabisa kutoka ndani ya ofisi za Bwigane TV. Bye bye until next time kwa taarifa zingine.